Asante sana. Karibuni kwenye mkutano huu na tunatarajia kusikia maandalizi ya timu ya Coastal Union kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia baadaye tutasikia kutoka kwa Simba wenyewe nao ambao ni wenyeji wa mchezo huo, watatueleza wamejiandaje kuelekea mchezo huo wa kesho. Mbele yenu tuko na kocha msaidizi pamoja na nahodha ambao watazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo. Coach, mmebakia na michezo mitatu mpaka sasa hivi kuelekea mwisho mwa msimu huu, lakini kiuhalisia nafasi yenu si nzuri sana. Katika hiyo michezo mitatu mmojawapo ni dhidi ya Simba ambao wanawania pointi moja tu kutoka kwenu ili waweze kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu. Mmejiandaaje na mchezo huu nyie kwenu mnauchukulia kama mchezo wa aina gani?
Asante kwanza, Mungu ni mwema. Tumefika kwenye kituo cha mchezo salama jana mchana. Tumejiandaa, lakini tumejiandaa tofauti na mechi zingine, kwa kuwa nafsi yetu sasa kama Coast twategemea hizi mechi tatu ambazo zimebaki, kama alivyotangulia kusema. Tuko imara kupambana na Simba, kujibabadua katika nafasi ambayo mbaya tupo sisi Coast. Lakini ningesema tumejiandaa kama mechi nyingine, uongo. Tumejiandaa kivingine tu ili tubakie au tujinusuru hapa ambapo tupo kama Coastal. Hapana, wote tuko vizuri, tuko salama kwa mpambano wa kesho. Ina maana tuko na timu kamili. Hebu rudia tena.
Hamna historia nzuri mnapokutana na Simba, iwe Tanga au iwe Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mchezo wa kesho ni muhimu kwa pande zote mbili. Simba anahitaji alama moja awe bingwa na nyinyi mnahitaji alama tatu kufikisha pointi 37 ili mtoke kwenye mstari ambao mpo. Matarajio yenu ni yapi ama imani yenu iko wapi ya kesho kuweza kupata alama tatu?
Asante. Imani yetu kwanza kama timu, na ndio maana tumekuja kupambana. Imani tumejiamini. Kama utanisikia huko nilipokuwa naongea mwanzo, tumekuja kujinusuru. Kwa hiyo hatukuja kama tumekuja kivingine ili kutoka katika nafasi ambayo mbaya tupo kujiweka salama. Kwa hiyo tumekuja kama mechi nyingine? Hapana, tumekuja kivingine, yani kupambana, kujinusuru hapa tulipotoka. Kwa hiyo historia ningekwambia wewe sisi tunacheza na Simba, wewe umezaliwa. Ukiniambia tuna historia mbaya, kama ilikuwa Simba kwa zamani tuwafunga hivi karibuni wakati wewe upo sasa. Huko nyuma tucheza na Simba ulikuwepo?
Hapana.
Ah, basi. Ni kweli hatuna
Kwa historia itaamka kwenye mchezo wa kesho.
hivi sasa sisi tuna historia mbaya.
Miaka ya nyuma.
Swali la tatu kwa mwalimu, swali la tatu na la mwisho.
Hapana. Tuache. Hapana, labda mabadiliko ya mchezo dada yangu. Usajili ushafungwa. Sasa ukiniambia mabadiliko hatuwezi kuchukua mtu mwingine leo au kesho. Timu ni ile ile, mabadiliko jinsi tutakavyocheza, labda wenyewe tutabutua, tutapiga mbele, tucheze kwetu. Kubadilika timu ibadiliki. Lakini tumekuja kivingine.
Kuja na kikosi kile ambacho tuliona kimeanza.
Sawa, bonus question. Yes.
Sema ngoja nijibu kidogo. Naona maswali yatakuwa yanajirudia, lakini kila mtu na alivyo sivyo alivyo, yanakuwa ni yale kubwa tu. Tucheza na timu bora, hujakosea. Ndio nikasemaje, tunakuja nasi kivingine. Hawa magoli ya mapema yasifanye nini? Yasiwepo. Tucheza na timu bora. Wao wana staili yao ya kutafuta pointi hii, watangaze sisi tunataka tatu. Kwa hiyo Simba atakuja kivingine na si kivingine. Hatuwezi kuruhusu magoli mapema.
Asante sana mwalimu, na tunakutakia kila la heri katika maandalizi hayo.
Amina, yatosha.
Una jambo la ziada labda la kueleza wanahabari?
Mimi nasema nashukuru tu mlivyonioji. Wengine ndio interview ya alba ya tatu hii. Maswali pia yamekuwa mazuri. Kuna maswali mengine unaweza kaulizwa mjomba ukaona da huyu jamaa yuko timu mnacheza nayo nini au. Lakini naona Matola acheka, naona kidogo
Yako vizuri.
imekuwa vizuri.
Basi tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Basi sasa tumpe nafasi nahodha pia na yeye aweze kuzungumza.
Na mimi pia nashukuru kapteni.